Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV. Mtazamaji wangu, sasa hivi ni baada ya hotuba ya dada Veronica Addija ambaye ameshaeleza mengi zaidi, ila tunapata nafasi pia kutana na mama ambaye yuko hapa ambaye ataeleza machache yake kuhusiana na yale ambayo dada Veronica Vero Addija ameyazungumza. Addija Veronica aliyoyazungumza. Jambo mama.
Jambo sana.
Labda kwa majina ungejitambulisha kiupande wako.
Ndio naitwa Ariete Abwe.
Ndio, hebu tuambie kutokana na hili ambalo mwanamke mwenzenu amejitolea kugombea katika ubunge wa jimbo, wewe kiupande wako hilo umelipokeaje?
Antuka tunafurahi sana kwa wale ambao mwanamke mwenzetu amejitoa, na sisi tunasikia raha sana na nguvu, na tuko nyuma yake kwa kuona kisa amejitoa juu, na sisi tuonekane Muluvungi kama tuko na mwanamke mwenzetu mwenye anaenda kule kupresi nani. Kwa hiyo tunafurahi na tuko nyuma yake sisi sote.
Ndio, na labda kingine ni kwamba huyu ni mwanamke wangapi kugombea katika ubunge katika eneo hili la Luvungi?
Mimi najua ni mwanamke wa kwanza, najua maana sisi tunafurahiwa kwa hiyo.
Ndio. Na labda cha kumwambia yeye kama mwanamke mwenzenu, labda kuna wanawake wale ambao anaweza akapita vile na akawa amesahau nyinyi wote. Wewe unaweza kumshauri nini wewe kama mwanamke mwenzie?
Ni mpaka tumshauri sisi sote tukue nyuma zake.
Ndio.
Juu kama vile alivyojitoa juu yetu sisi wanawake, na kesho kabla na sisi tutakuwa wazuri na tutaonekana kuwa mzuri ndani ya wengine katika mji wa Luvungi, na tutahesabiliwa na sisi kama tuko watu, kwa kuwa na sisi tunakuwa na wetu mwenye ako kule mbele mwenye atatetea wanawake wote wa Luvungi.
Ndio. Asante, tunashukuru kwa muda wako dada.
Ndio, asante basi, njoo Mungu apewe sifa na tunamtakia kule iwe naye bien na tunamtakia amani na uchaguzi ukuwe mzuri ndani ya kwake.
Mtazamaji wangu, kama nilivyokuambia, utapata nafasi sana ya kuzungumza na wamama vile vile na vijana pamoja pia na mabinti ambao wako hapa kuja kusikiliza kile ambacho mwanadada ametoka kuyazungumza, ambaye ni Veronica Addija, ambaye ni atakuwa ni mbunge katika siku zijazo. Jambo mama.
Jambo.
Kwa majina unaitwa nani?
Ni Elizabeth.
Ndio. Ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia dada Hadija kutokana na yeye kujitoa kuwa mbunge? Wewe kama mgaka ni kitu kiki ugamgira, mwambie hata mkifuliru itakuwa inapendeza. Dada Hadija Veronica.
Kifurere sikiyu.
Eh?
Sio Kifurere.
Sema sasa kwa Kiswahili.
Niko Elizabeth. Furaha. Lingine nifanye nini?
Utuambie, umwambie dada nani Addija Veronica, unaweza mwambia nini hasa kuona anajitokeza kuwa deputy?
Aende mbele.
Aende mbele. Ndio cha kumshauri wewe kama mama unaweza mshauri nini?
Nimeweza kumshauri aende mbele, atuchunge.
Ndio.
Atuchunge tuwe bazee.
Ndio. Tunashukuru.
Ndiyo tuna.
Hayo ni maoni ya bibi ambaye ameeleza kuwa yupo tayari kuona anashukuru sana kuona mwanamke mwenzie anakuwa anajitolea kugombea katika ubunge. Mtazamaji wangu, kama unavyonishuhudia, niko na sunda, natembea kwa kusunda. Baada ya mimi muda ambao tulikuwa tunapangilia kuja huku tumefanya ajali, ndio maana tumefika nyuma zaidi, na vile vile kiongozi wetu ambaye ni John Mauridi Kibenge sasa hivi anaugua, yuko hospitali, hali yake sio nzuri kabisa. Mtazamaji wetu, wewe ambaye unaendelea kutusapoti mara kwa mara, tunaomba upate fursa hii kutupigia kupitia namba hizo ambazo zinapita chini, ili upate nafasi ya kujua hali halisi ambayo ndugu yetu anaendelea. Hivyo basi tunaendelea bado kwenye maswali.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV. Mtazamaji wetu wa Kibenge TV, kama unavyoshuhudia hapa sasa hivi tuko na mama mwingine ambaye ataeleza machache kuhusiana na hichi ambacho dada Khadija ametoka kukifanya, ambaye atakuwa ni mbunge siku za usoni. Jambo mama.
Jambo sana kaka.
Labda kwa majina ungejitambulisha?
Mimi naita Bora Kituza Mama Busime.
Ndio, hebu tuambie maoni yako ni yapi kutokana na hichi ambacho dada yetu ambaye ni Addija kujitokeza kugombania ubunge. Wewe kiupande wako una lipi la kumwambia yeye kama mwanamke mwenzio?
Mimi sasa vile mwanamke mwenzetu, mimi naweza tamani aendelee kusonga mbele, tumuchague naye apite sasa vile mwanamke mwenzetu tumchague. Njoo la maana.
Ndio cha kuhimiza wanawake wenzako ama kuambia wakazi wote wa Luvungi, unaweza kuwaambia nini na wa Uvira kwa ujumla?
Kwa jumla naambia wanamke wa Luvungi na wa Uvira, tujikaze tumchague mwenzetu mwanamke naye awe mbunge agombee Ile kiti na ipate. Njo ya maana na tupate ile mwenzetu mbunge wa mwanamke.
Ndio. Na kingine labda cha kumshauri dada Khadija, unaweza kumshauri nini wewe kama mwanamke?
Mimi mashauri nampatia, mashauri ya kwanza ajikaze, ajue wenzake wanamke kama Mungu anamsaidia, na asogelee wenzake wanamke kwa mashauri, wamshaurie na Mungu amsaidie asonge mbele. Ile shauri ya kwanza ajue wenzake wanamke kani wenzake wanamke.
Na labda kingine ambacho unaweza kuambia raia yote ya Uvira.
Kingine zambia raia za Uvira, raia za Uvira wako nasogelea wenzao wa raia, sasa wanapata ile ubunge sha ugombea, wako najua wenzao kana wao ni watu watoto wasogelea, sasa washapata ile fasi.
Ya, tunashukuru.
Asante.
Kama unavyoshuhudia sasa hivi watu ndo wanaanza kupata chakula. Ni muda ambao watu wanaanza kutumia. Ukiangalia tayari chakula kimeshaandaliwa na wakina dada wa protocol ambao wako hapa wanaendelea kuandaa chakula kwa watu wote ambao wako hapa wapate kufaidi kwa kile kichache ambacho kitakachopatikana. Hivyo basi niseme tu kwa pongezi sana dada Khadija kwa hichi ambacho ulichokifanya, maana tunaona watu wapo kede kede na security bado inaendelea. Security bado inaendelea kama unavyoshuhudia upande wangu wa kwa mbele yangu kuna chakula tayari kipo hapa na kipo kwa ajili ya watu wote. Kama unavyoangalia protocol ipo tayari hapa, na hivyo tutapata nafasi pia kuzungumza na hawa ambao wanaoandaa chakula hiki kwa sasa hivi. Asante. Mtazamaji wangu, kama unavyoshuhudia nyuma yangu tayari misosi imeshaandaliwa kwa ajili ya watu, na kama unavyoona tuko hapa na kiongozi wa protocol ambaye atatuambia machache kuhusiana na hichi ambacho kimefanyika hapa. Jambo kaka.
Jambo sana ndugu.
Na labda kwa majina ungejitambulisha kiupande wako.
Naitwa kwa majina ya Providence Mungilima Joseph.
Ndio, hebu tuambie ilikuwaje maandalizi ya kupika chakula na mambo mengine mkasimamia nyinyi?
Yaani maandalizi ya kupiga chakula hii ambayo mnaona tuko na gabulia watu hapa, tulitayarisha vizuri ili watu wafurahi ambao wanakusanyika na sisi hapa wapate kufurahia maongezi ya Mama Véronique Addidja Kimbumbu.
Hebu tuambie ni ugumu gani ambao mmepitia nyinyi kama protocol?
Tulipitia ugumu nyingi sana kwa kutayarisha chakula hiki. Tulilala usiku kucha bila kusinzia, kuchapa kazi na kuchambua maharage ili tuwaridhishe watu ambao tutakusanyika nao hapa.
Na labda cha kuambia Mama Véronique na Addidja, unaweza kumwambia kitu gani?
Namwambia aendelee na hii roho ya hivi ya kusaidia watu, kujali wengine, na wakati yenyewe anafaa mkutano asiitishe watu bila kuwapatia chochote angalau ya kutia mkinywa, akwe na waita kwa kuwapatia angalau kitu chochote kile kidogo kenye kinaweza furahisha mtu.
Na labda wewe kiupande wako, hii grupu ya protocol ni grupu lenu mnakuaga nalo ama mmeliunda baada ya Mama Véronique kuambia muundeni grupu?
Ili grupu la protocol tuliliunda wakati yenyewe Mama Véronique tuambia tuunde group yenyewe itakuwa inamshindikiza kila mahali kwenye anafika kwa kusensibiliser watu kuhusu kampanye na kuhusu meeting yake. Inafaa sio tuko nyuma yake kwa kuwahudumia watu kwa hali yoyote ile ambayo itakuwa inapatikana pale.
Tunashukuru kaka.
Asante, tunashukuru pia.
Ndio, asante. Mtazamaji wangu, huyo ni kiongozi wa protokoli ambaye tulikuwa tunazungumza naye. Hivyo basi endelea kuungana nasi ili upate kujua mengi zaidi. Asante na karibu.
Mtazamaji wangu, kama baada ya kupata hotuba na mambo mengine na kusikiliza wamama kuongeza hoja yao kutokana na hili swala ambalo dada amejitolea kugombea ubunge wa jimbo. Hivyo basi tutapata nafasi ya kuzungumza naye yeye mwenyewe, atatuambia fikra zake, mawazo yake na mambo yale ambayo anayoiandaa na pia na chama chake ambacho ataambatana nacho. Na hivyo basi endelea kuungana nasi Kibenge TV ili upate kujua mengi zaidi. Tutapata nafasi ya kuzungumza naye, atatueleza mengi kwa urefu zaidi. Karibu naungana nami. Kama nilivyokuambia mtazamaji wangu, tutapata nafasi ya kuongea na mbunge mwenyewe, tuko naye hapa na mama honorable. Jambo.
Jambo babangu.
Labda kwa majina ungejitambulisha.
Mimi naitwa kwa jina la ADDIDJA KIMBUMBU VÉRONIQUE. Mama ambaye amejitolea kuingia katika ubungeni 2023.
Ndio, na labda wewe kama wewe ni kitu gani haswa kilikusukuma mpaka ukajikuta unagombea ubunge?
Mimi nilijikuta ya kwamba katika chefferie yetu ya Wafuliru wamama wako chini sana katika mambo ya siasa. Wababa wametuachilia sana, wapolitisien wanataka sisi wamama tuwasoutenir, lakini hawataki tusoutenir sisi wamama. Nikajikuta kama haiko kozi ya wamama, kwa kuwa kuna wababa wanasema kama wamama wapendani. Hapana, sio kama wamama wapendani na ndio sababu hawajichagui. Hapana, wababa walikuwa wanatusensibiliser na motivation ikukuwa kutuambia kama mambo ya siasa hata wakina mama pia wanaweza kuwa wabunge na wanatumika ndani ya assemblée provinciale nationale vya vile. Lakini nikajikuta ya kwamba mu province zote za Kongo wamama wa Kifuliru wako chini sana, na tarafa la Uvira halina ta représentativité ya mama kama vile député mu assemblée provinciale Bukavu. Lakini cha mshangao wa mama wa Mushi wako na député wa provinciale nationaux ku niveau ya Kinshasa na Bukavu. Ndio sababu imesababisha na mimi nikasema ya kwamba mimi kama vile mwanadada ADDIDJA KIMBUMBU najitolea kwa roho yangu kwa kutetea wenzangu wa mama, kwa kuangalia ya kwamba tutamaliza masulubisho fulani ambazo zinatukumbaka si wa mama, na matatizo ambayo zinatusumbua si wakina mama ni mambo ya ubakaji. Ubakaji natusumbua sana huku kwetu mtarafa la Uvira. Tunaona ile ONG ya Mukwege huku kwetu Luvungi ndio unatoka makaza mingi za violence sana. Tunajulizaka eske kwa nini ile makada de violence kila siku haiishi? C'est parce que hatuna représentativité mu niveau ya province ya mwanamke. Nikasema ya kwamba inatubidi sisi wa mama na sisi tufunguke macho, tuangalie kama na mama nayo Mfuliru anaweza fanya nini ndani ya siasa. Na kweli mama wa Mfuliru yuko na uwezo. Quelquefois mwana baba hawezi akafanya ile kitu, lakini mama anafanya ile kitu.
Ndio, na labda tunataka kujua kuhusiana na kazi hizi ambazo tumesikia kuwa ulikuwa unazifanya hapa za usafi kwenye mji wako huyu, labda nini ambacho unaweza ukakizungumza mbele ya TV yetu ya Kibenge TV?
Antuka wa baba wa Kibenge TV mimi nawashukuru sana na mimi nawafurahia sana. Nilikuwa nikisikia siku zote Kibenge TV, lakini sikukuwa najua kwamba kuna siku na mimi nitapata muda kuzogeleana na nyinyi. Lakini muda kama na huu vraiment nilijisikia niko fiere sana. Na nitezi watakie siku ya leo ndio mwanzo na mwisho. Nitezi taka partir ya leo tukue kama vile warafiki, muda wote ambao nitakuwa nafanya activité zangu mkoe proche na mimi, na mimi mwenye accompagner mafaa fulani ya maendeleo yangu. Na ile maendeleo niko nafanya kweli ni maendeleo ya développement mu Luvungi yetu, ni travaux d'accompagnement pour l'assainissement ya mabarabara. Yaani nikikutanisha ya kwamba barabara wameikata ya 4 mètres, najikuta kama ile barabara ni ndogo. Mimi naongeza metre za barabara. Ikiwa ni muti nabembeleza mwenye parcele yako, baba tusaidie tunyongeze metre fulani ya parcele yetu ili tupate mesure ya 6 mètres sur 6. Lakini kuna watu ambao hawafurahi ile maendeleo. Lakini mimi nazidi tu kusonga mbele kwa sababu niko accompagné sana na wamama.
Na labda ni ujasiri gani ambao unakuwa unakusukuma kufanya vitu ambavyo labda kesho na watu wanakuwa wanasema kwamba hivi vitu havifai, lakini bado unaendelea kuvifanya tu mara kwa mara?
Siwezi nikavunjika moyo, hapana. Mwanadamu hawezi akavunja mtu moyo. Kwa kweli ni maendeleo ambayo ya familia yangu. Ni kazi ambayo mimi naendelesha kwa sababu mzee wangu ile ndiyo ilikuwa akili zake na hesabu zake. Mzee wangu ni mwanaume ambaye katika groupement d'Itara Luvungi ingilikuwa wakaji wa hii groupement wanaweza jua kupana shukrani. Yule mzee alikuwa ni monima. Wanasemaka se monima, wanawaziaka monima ni maetage. Hapana, monima haiko nyumba. Haiko etage, haiko kuwa na gari ase mwanaume fulani alikuwa Mluvungi akakufa, aliacha monima. Hapana. Monima ni barabara. Parce que nome mwenye alitrace Luvungi mzima même en ville de Bukavu hawezi kuwa na barabara kama Luvungi. Hata gouverneur akitoka Bukavu apite mwe Luvungi anashangaa barabara za hapa. Hata kutoka Kinshasa wanaulizaka mnaweza tuonesha ubwana malitieke hizi barabara, anambia mzee Ndai. Wanasema Kiswahili, huyu mzee mumulinde vema.
Huyu mzee ni mtu wa maana sana. Mimi kwa sasa vraiment hizi barabara ni kipaji changu. Yaani mimi nafanya ile barabara sina boga kwa kuwa ni maendeleo.
Ndio, na labda ama unafanya hivi kwa sababu ya kuona kuwa mwaka 2023 utakugombea ubunge na ndio maana umeamua kufanya hicho kitu?
Hapana, sio kama hivyo, kwa sababu hii mambo ambayo niko nayafanya nakuwa déjà na inane 6 mois. Mimi nafanya ya mambo. Après avoir kuifanya, nilifanya kama vile stratégie honorable Luc Mulimbalimba. Ona, mimi ni mtu ambaye nilikuwa rafiki kipenzi honorable Luc Mulimbalimba, na yule ni baba yangu. Nilimzoea, nilikula naye na ni rafiki yangu kabisa. Mimi naendelea kumpenda zaidi na kumsupport. Yule baba nena na mchuma akili kidogo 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 kidogo, ikanijenga ndani ya akili zangu, na mimi natembelea kwa ile mwenendo wake. Nilijikuta kama honorable Luc alikuwa na stratégie zake, ni baba wa maendeleo. Anapita akitumikiza akili stratégie kidogo, atumikishi pesa. Nikasema ya kwamba kumbe honorable Luc alikuwa mwanaume. Na mimi nikitembea polepole, après avoir sana na ina ne simu nilikuwa sensibiliser tu wanafanya ma activité fulani, jeunesse ya sport, najikuta nikipata kama ni ballon moya nauzia équipe moya, kama ni local ya $5 na bapatia, na ba petit mvumilie. Mimi sina kitu, wapeti yangu naweza basoutenir na 5000, mnaweza ndagala lenga lenga na mnakula. Wapeti wakanizogea, nikaona kwa wapiga morale, msijibaze na ba patron. Patron anaweza fa urafiki na wewe na kupatia $100, lakini siku anafanyikiwa na kutoka hapo. Na mimi wa $5 nakia kwa mtu mwema kwako. Wapeti wakani comprendre. Après avoir kuona kama entourage inakuwa ya mingi ya jeunesse na wamama, nikasema hii bahati nisipoteze.
Tukiangalia leo ilikuwa ni siku ambayo ni kubwa haswa, maana sikutarajia kuwa wewe ambaye ndo unaanza siasa kwa siku ndogo tu na unaweza ukawa na watu kiasi kwamba mpaka watu wakawa wanakosa nafasi kwenye uwanja huu. Labda nini na haswa ambacho kinafanya mpaka watu wanazidi kusogelea mara kwa mara?
Watu wananipenda sana tu zaidi. Mimi ni mama ambaye niko simple sana. Naishi na masimplicité kwanza. Na mimi ni mama ambaye nazogelea wa baba, wa mama, wa vijana. Yaani sina dharau kabisa. Kuna mtu ambaye akiniona hapa atasema, njoo député huyu. Lakini saa moya ukizogelea nyumbani kwangu utasema kumbe njoo yule mama nilikuwa naona huyu. Kuna mwenye anasema njoo kwako hapa, nasema ndio njoo kwangu hapa. Donc najifanya kama vile ni mama mwenye sina kitu, lakini ukinizogelea zaidi unajikuta niko mama mimi nastahili. Na kama watu wamefika hapa, mimi kabisa niko na ma stratégie ya mamorale yangu. Nasemaka kweli. Watu wanapenda kweli, hawapendi uongo. Donc mtu ukimwambia kweli yako anakuelewa na ile kweli yako. Ukimwambia bongo yako, kuna watu wengi wanautiliser uongo ili watu wazogelee. Sasa kwa dunia ya sasa watu washashiwa uongo. Utasema uongo wanakuzogelea juu waliona vitu fulani vinakuyalia. Lakini mimi naonesha réalité yangu yote. Na mimi naonesha ma vision de loin. Na kisi watajicomporter mu mwingine yetu. Na kama ulisikia kauli yangu ya kwanza nilisema kama inafaa kuheshimu mtu ila usiogope mtu. Ukiogopa mtu utashindwa kufanya cha kwako. Na ndio sababu watu wa jeune wananizogelea sana.
Ndio. Labda kwa kumaliza, wewe kama wewe, labda ujumbe gani ambao unaweza kuambia raia wote wa Luvungi na Kivu ya Kusini kwa ujumla, haswa na teritwari nzima ya Uvira?
Hapana, mimi kama vile mama vraiment nitaweza nikaambia watu wa territoire d'Uvira kwa sasa uchaguzi nafika tu. Wajikaze, tujienrôler kwa wengi sana ili Uvira tueneze sei. Tukijienrôler wengi tutapata les 6 députés. Na kama tukijienrôler wadogo tunakosa l'effectif. Inafaa sisi tujikaze kama vile wamushi wenzetu wanaeneza ile sei. Lakini sisi tunajikuta kama siku zote hatuienezi. Pour que tufanyikiwe vraiment inaomba tueneze ile sei. Na kitu kingine naweza sema katika nchi yetu ya Kongo nzima yote, province du Sud Kivu, nataka nionyeshe ya kwamba watu wazidi kujua kama Sud Kivu na Nord Kivu ni province mbili ambazo Kongo inachililia sana. Capitale haijibaser na haijihusishi na mambo ambayo yanapitikana ndani ya Sud Kivu na Nord Kivu. Sisi ni ubakaji tu na mauaji. Lakini depuis mimi naishi siasikiaka Kinshasa walibaka wanawake. Siasikia Katanga kulingia vita, siasikia Kisangani kulingia vita. Lakini Nord Kivu ni vita kila siku na Sud Kivu ni vita kila siku. Sasa kwa nini ile vita inakuwa huku kwetu kila siku? Yaani inaonekana ile vita iko inapitikana huku kwetu kwa sababu Nord Kivu na Sud Kivu ndio fasi ambapo kuna utajiri wengi sana. Utajiri ni mingi na wapoliticiens wengi sana wanatuchonganisha na kutuletea marebelio fulani fulani ili tuende banele na turécolter ile utajiri wetu. Lakini kitu kia maana tu naweza ambia watu tujikaze. Hii mandat 2023 labda tukipata mwanabunge wa kina mama kama vile Véronique Addidja Kimbumbu anaweza akatetea tarafa la Uvira. Na niko nataka nionyeshe wamama ya kwamba sisi wamama tuko wengi sana. Kuna mtu mwenye anasema hivi Vero aliingia na mimi ndaingia. Jua akiharibisha zile sauti za Veronica, wamama wakose position kisi watajicomporter. Lakini ni wakati sasa.
Sidhani kama mama wa Luvungi atacha mama wa Luvungi ende vote wa Uvira. Tuko mterritoire moya, lakini tuko différent. Mama wa Uvira hajui sisi tunalalaka shie Luvungi. Hajui tunakulaka sombe za chukuchuku za ae. Hajui mihindi tunaivunaka ae. Mimi atatukuya juu anajua kama sauti za Luvungi zinaziwa kama vile mihindi. Juu mihindi ya Luvungi kila mtu tunavuna mingi sana. Mesa yenyewe inafika 11 mois tunakufa na njala. Wa Uvira na beba, wa Bukavu na beba. Ndio sauti za Luvungi. Donc les seules choses que je peux dire à la population de Luvungi, tujikaze sauti zetu tuzireserve. Ile espace ya baba yetu Honorable Mbabaro ambaye alituachia, tusipatie mwingine mtu. Kuna mtu anajipenda postuler lakini niveau yake iko chini. Ako na pesa lakini niveau ya maturité yake iko chini sana. Ako na pesa tu, mais anabautiliser juu ya pesa na nyinyi mnasema pesa ndio mtu. Donc tujikaze tusikuwe utiliser kwa sababu ya pesa. Pesa inaweza tuma mtu anaikalisha kikosi. Unaona tungekuwa na mtu wa pesa, angearoze kila mtu angeroana. Lakini mimi nilifanya kwa sababu njoo ya maana sana. Hii inatutoshelelea na endelee kunikubali na kunisapoti, wasiniachililie. Niko na mengi ya kufanya lakini haiwezi kafanyika wakati population hainiaccompagner. Na mimi nashukuru sana, sécurité yangu ya leo ilikuwa nzuri sana. Na remercier wa polisi wenye tuko nao kabisa, na washukuru. Sikukuwa na wazia journal leo kama itakuwa leo. Mimi mwenyewe nilikuwa na woga sana. Kwa sababu mwingine tuko amo tunajua sisi tunaishi. Lakini sécurité yangu Mungu alishusha mabaraka kwa Mungu. Sécurité iko mzuri sana na Mungu aendelee kuwabariki. Zaidi ya ile tu naomba president wangu ako pale na mtama wangu hapa ako hapa karibu na mwingine hapo akote yangu, wasichoke kuniaccompagner. Sina kitu. Msiniaccompagner kwa kutumainia se Veronica tulienda Bulaga atatupatia $5 ya ratio. Si yakuwa na ile uwezo, lakini avec le temps na mimi ndakuwa na ile uwezo. Ukiaccompagner mtu kaza roho, mulime shamba, mkievuna matunda mazuri. Kisha mchume, lakini kuna kwa consigne mwa ba politicien. Hivi ningaliki mutere mwanzo naongea maneno ya sukari sana. Sote nikipostuler kesho wala kesho yake nikipita, kiburi napanda, mabege nakuwa yulu, sitaangalia tena wa vijana kote kama ni wazuri. Lakini mama ako tofauti sana. Mama nakumbukaka kizala watoto anakuwa na mwizi, kikoyozi, mbaraka, catégorie yote watoto mama ako nazo. Lakini mama anajua kisa atajere watoto wake. Hakuna mama anakuwa anasahau watoto. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV, umetoka kusikia hotuba fupi ya mama ambaye ametoka kukueleza kutokana na kazi yake hii ambayo anaiandaa mwaka wa 2023 ambayo itafanyika hivi karibuni. Hivyo basi endelea kuungana nami mtazamaji wangu wa Kibenge TV ili upate kujua update zetu mara kwa mara. Asante na karibu. Kama huja subscribe, subscribe channel yetu ili mradi tupe nguvu, bila kusahau kuwa niko hapa nasimama, niko wima, lakini mguu wangu huu hapa wa kushoto una pane kubwa ambayo nimepata ajali na kiongozi wa Kibenge TV ambaye ni John Mauridi Kibenge ambaye sasa hivi yuko hospitali, hali yake sio nzuri. Wapendwa watazamaji wetu, mimi Mwenyezi Mungu amenijalia nimepata tu pane mguu mmoja, lakini pengine kote niko vizuri kabisa. Yeye ndo hali yake sio nzuri, maana ameumia kwenye kifua, amepasuka mdomo na humu ndani amechubuka. Kwa hiyo na mengi, kama una lolote ila kuchangia, maana kawaida yenu kutusupport sisi ambao tunaendelea kuwatafutia habari pande zote zile za dunia, unaweza ukatuita kupitia namba hiyo ambayo inapita hapo chini, ili mradi utupe nguvu sisi ambao tunaendelea kukutafutia habari. Karibu na kwenye vipindi vingine vijayo kunako majaliwa. Asante na karibu. Asante sana ndugu mtazamaji wa Kibenge TV kwa kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Kama unavyonishuhudia sasa hivi na jinsi hali ilivyo, hali sio nzuri kwa sababu kama nilivyowaambia kwa tumefanya ajali. Hivyo basi unaweza ukatusaidia kwa aina yoyote kama jinsi mnavyozoea kutusaidiaga, maana nyinyi sio watu wa kutuachiliaga. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi cha leo ambacho tulikuwa nakuja kuona hotuba ya mama ambaye ni Mama Khadija Veronica, na kama unavyoona hivyo basi mambo ni mazuri na tumemaliza kipindi chetu cha leo. Utaendelea kuungana nami Asumani Rosha kwenye vipindi vingine vijayo kunako majaliwa. Unajua kila siku nakuaga nami mtangazaji wako wa kila siku kwenye vipindi vingi tofauti. Mimi ni Asumani Rosha, sina la ziada. Tukutane kwenye siku nyingine kunako majaliwa. Asante na karibu tena.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.